Somi. Sasa Kinuthia, let us go in my office.
Okay. Sawa. Sawa mwalimu, sawa.
In fact, you should not walk.
What do you mean?
You should not walk. You're not supposed to walk. Come.
You want to carry me, mwalimu?
You are a very intelligent student. Panda, panda, panda.
Mwalimu, unataka kunibeba?
Panda. Na acha you are not supposed to walk.
Eh, mwalimu.
You did very good, Kinuthia.
Eh.
You made this school proud.
I remember, mwalimu.
Eh? You remember? Ah, you made this school proud.
Yes. Eh.
Eh? Lazima ukule ng'ombe.
Mr. Principal, unaenda wapi juu ya gate?
Madam Lucy. Madam, unajua nimeenda kutoka nje ya shule nikaona Kamau.
Kamau, ule Kamau mmoja mwenye alimaliza shule 2017.
Ule sumbua, ule mwenye alikuwa anatusumbua huku shule. Nimemwona akikuja, ni kama amekuja result zake. Hata ndio karibu kufika. Fanya aje madam, eh? Go and call Mr. Kariuki. You take your position. Sawa sawa. We must deal with him venye kunafaa. Can you hurry up, hurry up? Mr. Kariuki na Madam Lucy ako karibu kufika, fanyeni aje? Kila mtu aende side yake. Akishakaribia hivi tumwambush, we attack him. Sawa sawa. Kila mtu aende kona yake. Harakisheni, harakisheni.
You think say they wise?
1 2 3. Attack! Attack! Simama hapo.
Mwalimu nini mwalimu nini bana?
We have been waiting for you. Na kijana, ulikuwa unasumbua shule kwa nini?
Unasumbua? Mwalimu pole. Eh?
Ulikuwa unasumbua shule kwa nini wewe?
Alafu unapata hii.
Yaani after 5 years leo ndo unakujia result zako.
Unakuja results after 5 years.
Kamau, after 5 years ndio umepata masaa
Mwalimu, ndo nimepata masaa ya kukuja, nimetoka.
Masaa gani?
kukujia hii.
Pesa gani?
Sisi
Amka.
Eh?
huku ni store, huku ni store tunakuwekea results.
Eh?
Huku ni store
Umesikia?
Mwalimu
Unapata
tunakuwekea hii.
tafadhali.
results miaka 5. Eh?
Tunakuwekea hii.
Mwalimu tafadhali.
Kijana, I've been waiting for you for 5 years kuja kupatia punishment yako. In fact, Mr. Principal, naenda naye kwa ofisi yangu sasa nika deal na yeye.
Yes. Hapana, no, Mr. Karanja, what we are going to do, I'm first going, acha kwanza niende naye kwa ofisi yangu, nimpatie punishment, nikimalizana naye akuja sasa.
Yes.
Ay, mwalimu, ah.
Hapana Mr. Principal, mimi ndo nafaa niende naye nimpe punishment kwanza alafu ndo nikuje na yeye.
Hapana, huyu kijana mimi ndio naenda naye wa kwanza.
Hapana, wewe unaenda na yeye.
Ah, mimi ndo naenda na yeye.
Unaenda na yeye.
Nimemiss huyu kijana, nimemiss kumchapa, nimemiss kumchapa.
Mwalimu mnaniumiza.
Huyu kijana
Nimemiss hii nyama yake.
Hebu amka.
Amka, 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 amka.
Mwalimu pole. Ah.
Pole ndio nini?
Mbona nikusema nini?
Kale, let us go.
Hebu tuende.
Ni nini nyinyi? Mimi ndio naenda na yeye. Eh?
Mr.
Mwalimu mnaniumiza.
Principal, what's wrong with you?
What we are going to do, because I'm the principal of this school, acheni kwanza nikampatie punishment, nikimalizana na yeye.
Yes.
Ndio sasa nimlete staff room, mumchangamkie sasa.
Utamleta huko.
Nitamleta huko.
Immediately you are done with him, mlete kwa ofisi.
Lazima hii kinyangarika imetusumbua sana.
We.
Toka wewe.
Wewe.
Mwalimu, mwalimu pole.
Wewe.
Ah.
Wewe.
Wewe.
Eh? Kijana, after 5 years you dare come today to come for your results.
Mwalimu nimetoka kazi.
And you got an E. Kazi gani? Na unakaa mtu na unakaa mjengo.
Ni mjengo hata nimetoka mwalimu.
Wewe ndio ulikuwa unajengo na unakaa mawe. Hey, Smith, let us go to my office.
Mwalimu.
To my office haraka. Tembea haraka.
Ay, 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 ndongo, ndongo, ndongo. Ndongo, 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 ndongo. Brother, amuka, amuka, amuka. Amka kiongozi. Amuka, amuka. Ndongo, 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 kiongozi.
Buda achana mimi. Ah.
Amuka, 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 ndongo.
Buda kinozi unakuwa na ufala.
Amuka, sasa ngapi?
Nini bana?
Sasa ngapi unalala buda?
Ah, acha na mimi nilale buda. Si maisha ni yangu.
Ai. Sasa maisha ni yako sikatai. Check.
Bas, acha na mimi nilale.
Ni sawa basi, cheki, cheki, cheki. Nimekuwa staff room saa hizi. Nikapatiwa zawadi yako na class teacher nikuletee.
Ati class teacher.
Eh, zawadi yako, zawadi yako.
Amekupatia uniletee? Uko sure ni yangu?
Si ndio?
Ndongo.
Amesema ni ya Ndongo.
Na ni nini iko hapa ndani?
Mimi sijui buda, confirm labda inaweza kuwa ni success card umetumiwa.
Success card.
Success card buda.
Acha mchezo buda.
Raundi buda yako amekukumbuka, si ati nini?
Success card.
Success card.
Mimi unajua mimi mzee hajanitumia success card kusema ukweli.
Uko serious?
Hata class haitakuwa initumia.
Sasa raundi amekutumia buda.
Ah, na ameguzwa na nini?
Eh?
Eh, lakini buda.
Eh.
Iko ni hii success card kwa inakaaje? Ni nini iko hapa ndani?
Wacha maswali mengi brother, cheki. Hata labda na pesa zimejaa hapa ndani.
Mapesa.
Pesa buda, si ati nini?
Buda.
Changamka, changamka.
Kwa hivyo form inaweza kama jipa.
Budako ni mzee.
Ah!
Ai.
Sasa changamke na basi tucheki na buda anaweza kwa amebebea siku.
Budako ni ule mzee, changamka. Si ati nini?
Aje.
Raundi tuko mbele, si ati ai.
Cha tujue nini kwa hapo ndani. Eh, mzee ni mtu wa power manze.
Ai, mzee wako ndo kusema.
Mzee.
Raundi mzee wako ndo kusema.
Buda unacheka? Wacha.
Brother.
Achilia. Yaani buda mzee amenitumia shati. Unacheka? Wacha.
Tulia, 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 tulia.
Unacheka?
Na hiyo shati yenyewe imeraruka mzae.
Eh, yaani mzee hata kama ni chuki manze. Hata kama ni kunichukia manze shati. Na wewe inanuka. Buda sasa unacheka? Unaona ufala.
Eh, buda. Eh.
Sasa mzae. Kwani mzae bana kwani anitakiangi mazuri manze.
Si ati mazuri.
Anataka nikuwe chokora.
Eh, kwani budako ameamuaje bra?
Unajua ni shati ya chokoch manze.
Hebu tulia, tulia.
Ah, mzae manze.
Kuna kanota hapa hivi. Kuna kanota hapa hivi, kuna kabarua kako hapa.
Note.
Eh.
Mzae manze ni mtu wa udu.
Soma, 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 soma buda, acha mambo mob, soma.
Wachilia.
Dear Ndongo, ulinipigia simu ukaniambia nikutumie success card ati ndio ikuwe a way of motivating you ndio upite your KCSE exams. Wacha nikuambie fala hii. Hii maisha ni yako. Ukitaka kuanguka anguka, hata hauna adabu. Nikulipia school fees alafu nikutumie success card ati ndio nikumotivate upass mtihani. Kubavu wewe. Wewe na mtomo mwega Ndongo. Is your head operating the right way? Ama it has a malfunction? Kulingana venye unafikiria ni kama kichwa yako imejaa vumbi. Na juu ulikuwa nataka nikutumie success card ati ndio nikumotivate upite mtihani, I have decided to send to you my success shirt. Hiyo shati itakumotivate sana. Unasikia hiyo harufu? Unasikia harufu hiyo shati? Hiyo shati ndio naendanga nayo mjengo. Na sijawahi fua tangu nianze kuenda mjengo, ndio maana inanuka hivyo. So Ndongo, the choice is yours. Ukianguka mtihani utakuwa unavaa shati kama hizi, tunaingia na wewe mjengo. Na pia wewe utaanza kunuka venye na nilikuwa nanuka. Kwa hivyo chaguo ni lako. Sasa upite mtihani ukuwa unavaa shati mzuri unaenda nazo kwa ofisi, ama uanguke ukuwa unavaa shati zinanuka hivi. And by the way, hiyo shati before ufanye mtihani inuse mara tatu, ndio harufu iende ifungue mishipa za akili uweze kufikiria vizuri. Kwaheri. Yours faithfully, babako mpendwa.
Buda unacheka? Unacheka? Toa ufala hapa buda. Toka hapa. Buda unaona ufala saa zingine.
Eh, buda. Ele budako ndio ni champion, si ati nini?
Ah, kwenda. Mzee ananibebaje manze? Sasa mzee hata kama ni chuki manze. Buda acha ufala.
Amekwambiaje? Amekwambia nuse mara tatu, nusa mara tatu.
Ah, toka hapa buda.
Eh, Ndongo.
Enda ukacheke huko Kinodhi.
Wacha kwanza niifagie uchafu vizuri, ndio sasa nikifua ikuwe tu ni one touch. Hata ningekuwa na duster ningeipiga tu duster. Baraka za hiyo uchafu ni mingi. Sichoke, Mungu akisema asante Mungu. Mungu akisema ni zako, bila shaka ni zako. Aroni.
Weka Dusko. Unafua maji yangu kwa nini?
Ati maji yako?
Eh.
Wewe maji ni yangu, hii maji si yako.
Hii maji ni yangu brother. Jana usiku mvua ikinyesha, ni mimi ndakisema besheni hapa hivi ndio maji ya mvua ingie ndani, nifue nguo zangu leo.
Wewe ndio uliweka hizi besheni hapa?
Si ndio, si besheni yangu.
Wewe kichwa yako ni mbaya wewe. Wacha ujinga, hizi besheni zilitoka mbinguni na maji alafu unasema ni besheni zako.
Ati mbinguni.
Hizi besheni zimetoka mbinguni na maji. Hii ni baraka yangu, this is my miracle.
Miracle gani iko hapa hivi Kadusko?
Eh?
Miracle gani iko hapa?
Wewe kwani hujasikia ile story ya Moses na Wanaisraeli venye walikuwanga kwa wilderness na hawakuwa na chakula? Mungu akafanya kunyeshe mvua ya mana, mvua ya mamikate wakakula, alafu hapo ananiambia nini?
Nishasikia hiyo story.
Ushasikia story?
Eh, nimesikia.
The same thing imehappen hapa brother.
Aje.
Mi jana usiku sikuwa na maji, nikaomba Mungu nipate maji.
Sasa brother, mimi naamka leo asubuhi kufungua mlango napata mabesheni zikiwa na maji hapa nje. Kumaanisha Mungu alisikia maombi yangu akaona kunyesha mvua ya besheni ikiwa na maji. Kumaanisha hizi besheni zimetoka mbinguni.
Au uko na ufala wewe.
Usiniite fala tafadhali.
Uko na ufala mingi sana.
Hizi besheni ni zangu, nasikia?
Hizi besheni ni zangu.
Kama umekosa pesa kununua besheni niambie nikukopeshe, lakini useme besheni zimetoka mbinguni ni zako.
Fanya aje? Atubishani sawa?
Eh?
Nachukua maji zangu naenda nazo.
Mimi hata siwezi bishana na wewe.
Atubishani na wewe.
Hebu wacha, hebu wacha. Wacha wewe. Hebu toa hapa ujinga kipindupindu wewe.
Nini?
Toka hapa. Toka hapa.
Kadusko. Naenda kuambia landlord saa hizi.
Enda ukamwambie.
Naenda kuita landlord saa hizi.
Enda ukamwambie.
Unatusumbua kwa plot hata rent ulipaki kwanza.
Toa hapa ujinga, muangalie.
Kwenda kabisa.
Kwani ananyambanga kombora hapa? Enda ukamwambie. Nugu wewe. Hai. Yaani mimi kunyesha Mungu anibariki hapa na besheni ikiwa na maji alafu jamaa anakuja asema ni enda ukamwambie. Avocado hii. Hii karai hata si yenye Moses anaoganga nayo. Moses alisikia maombi yangu akaiangusha kutoka mbinguni. Alafu kimtu kinakuja hapa kuniambia ni nini? Wewe kuja no landlord hapa. Hai? Baraka zangu ni zangu. Siwezi rudisha hizi karai. Sizirudishi. Hello Mr. President, habari yako? Natumaini uko salama sana. But then Mr. President, nimekuja hapa kukuambia asanti sana kwa kuondoa curfew. Juu kusema ukweli, sisi kama manaitrana, mi pamoja na manaitrana wenzangu akina Safara Gathimiti, tulikuwa tunateseka sana kukiwa na hii curfew, lakini juu umeondoa curfew Mr. President, asanti sana. Hiyo ni kumaanisha polisi hawatakuwa wanafanya patrol sana, juu wenyewe walikuwa wanatutesa. Because mtu kama mimi nilikuwa nakimbia masaa ya curfew, napatana na polisi, nasimamishwa, naulizwa mimi ni nani, naambia mimi night runner. Wananiambia kama nataka kuendelea kukimbia usiku ati niwatolee kitu kidogo niwapatie. Sasa Mr. President, mimi nilikuwa nashindwa, wanaona vizuri niko uchi, alafu wananiambia niwatolee kitu kidogo. Natoa wapi? Natoa wapi? Mi kitu kidogo yenye nabebanga nikiwa uchi, hakuna penye inaweza toka. Haiwezi toka hiyo kitu yenye nabebanga so unaona haiwezi toka. So ilikuwa ngumu sana kutoa kitu kidogo niwapatie. Lakini sasa juu umeshatoa mambo ya curfew, sasa tutakuwa tunakimbia free. We are free now, we can run. Naweza kimbia venye nataka usiku yote. Asante sana Mr. President. So Mr. President, venye umetoa mambo ya curfew umetufurahisha sana, si kama manight runner. Juu venye kulikuwa na mambo ya curfew Mr. President, tulikuwa tunakimbia distance fupi fupi, we were limited juu ya masaa ya curfew. So inabidi tumekimbia distance fupi ndio at least turudi kwa nyumba, ndio masaa ya curfew tupate nje. But sasa juu umetoa curfew Mr. President, asante sana. Sasa tutakuwa tunakimbia long distances. Kama leo I'm planning kukimbia kutoka Nairobi mpaka Kisumu, alafu ni connect na Eldoret. Na kama kutakuwa na masaa nitakimbia pia hadi kwa mpaka ya Tanzania. Alafu nirudi mpaka Nairobi because I'm planning before the end of this month nikuwe nimekimbia Afrika mzima. Afrika mzima at least nikuwa nimekimbia. That's my goal mimi kama night runner Mr. President. So Mr. President, asanti sana kwa kuondoa curfew. Sasa ni kukimbia kukimbia. Like kukimbia kukimbia sasa. Alafu kuna kitu nimesahau. One of these fine days nakuja kukimbia State House. So take care. Yes, I'm coming. State House. Yeah.